Katika shule zao, na walimu waliofaulisha kwa masomo wastani wa B watapata tuzo ya cheti na fedha taslimu 5000 mara idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani katika shule zao. Somo la English Language. Katika somo la English Language, ufaulu kwa halmashauri kwa daraja A, B na C ni asilimia 27.22. Shule ambayo imefanya vizuri katika somo hili ni moja kati ya 57 zilizofanya mtihani, na shule hiyo ni ya English Medium ambayo ni Kamena Pre and Primary School kwa wastani wa daraja A. Somo la stadi za kazi na maarifa jamii. Katika somo la stadi za kazi na maarifa ya jamii, jumla ya ufaulu kwa halmashauri kwa daraja A, B na C ni asilimia 82.18. Shule ambazo zimefanya vizuri katika somo hili ni 8 kati ya shule 57 zilizofanya mtihani. Shule hizo 8 zimefaulishwa kwa wastani wa daraja B. Walimu wa shule ambazo zimefaulishwa kwa wastani wa daraja B watapata tuzo ya cheti na fedha taslimu 5000 mara idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani katika shule zao. Somo la hisabati. Katika somo la hisabati, jumla ya ufaulu kwa halmashauri kwa daraja A, B na C ni asilimia 60.78. Shule ambazo zimefanya vizuri katika somo hili ni 2 kati ya 57 zilizofanya mtihani. Shule hizo zimefaulishwa kwa wastani wa daraja B. Walimu wa shule ambazo zimefaulishwa kwa wastani wa daraja B watapata tuzo ya cheti na fedha taslimu shilingi 5000 mara idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani katika shule zao. Somo la sayansi. Katika somo la sayansi, jumla ya ufaulu kwa halmashauri kwa daraja A, B na C ni asilimia 84.16. Shule ambazo zimefanya vizuri katika somo hili ni 9 kati ya 57 zilizofanya mtihani. Walimu waliofaulishwa kwa wastani wa daraja B watapata tuzo ya cheti na fedha taslimu shilingi 5000 mara idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani katika shule zao. Somo la uraia na maadili. Uchambuzi umebainisha kuwa ufaulu wa jumla kwa halmashauri kwa daraja A, B na C ni asilimia 90.89. Shule ambazo zimefanya vizuri katika somo hili ni 28 kati ya 57 zilizofanya mtihani. Walimu waliofaulisha kwa wastani wa daraja B watapata tuzo ya cheti na fedha taslimu 5000 mara idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani katika shule zao. Ufaulu wa watahiniwa. Halmashauri ya wilaya ya Liwale kwa mwaka 2022 ilikuwa na watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani 2523, wakiwemo wavulana 1235 na wasichana 1288. Watahiniwa waliofanya mtihani ni 2425, wavulana wakiwa 1182 na wasichana 1243. Watahiniwa waliofaulu ni 2189, wakiwemo wavulana 1116 na wasichana 1073, ambayo ni sawa na asilimia 90.63. Watahiniwa waliopata wastani wa daraja A ni 23, wavulana wapo 16 na wasichana 7. Watahiniwa waliopata daraja B wapo 701, wavulana wapo 487 na wasichana 214. Na watahiniwa waliopata wastani wa daraja C wapo 1465, wavulana wakiwa 613 na wasichana 852. Watahiniwa waliopata wastani wa daraja A watapata cheti cha pongezi na fedha shilingi 60,000 kwa kila mtahiniwa. Sita, taarifa matokeo ya mtihani ya kitaifa kidato cha 4 na kidato cha 6 kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtihani wa taifa wa kidato cha 4 kwa mwaka 2022 ulifanyika kuanzia tarehe 14 mwezi wa 11 hadi tarehe 24 mwezi wa 11 ni 16. Shule 15 ni za mchanganyiko na shule moja ni ya wasichana pekee. Shule zote 16 ni za serikali. Watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani walikuwa 698, wakiwemo wavulana 358 na wasichana 340. Watahiniwa waliofanya mtihani ni 687, wavulana ni 355 na wasichana 332, sawa na asilimia 98.42. Watahiniwa waliofaulu ni 685, wavulana ni 354 na wasichana 331, ambao ni sawa na asilimia 99.71. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa mtihani wa kidato cha sita kwa mwaka 2022, halmashauri yetu ina shule moja tu ya sekondari iliyofanya mtihani huo na ni shule inayomilikiwa na serikali ambayo ni hapa tulipo, ambapo kwa mwaka 2022 jumla ya watahiniwa 148, ambapo kati yao wavulana ni 116 na wasichana 32 walifanya mtihani na wote walifanya na kufaulu kwa asilimia 100. Hali ya matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha nne kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ufaulu kwa mwaka 2022 umepanda kutoka asilimia 97.98 mwaka 2021 hadi asilimia 99.71 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 1.73, ambapo pia wastani wa ufaulu pia umepanda kutoka GPA ya 3.6681 mwaka 2021 hadi kufikia GPA ya 3.5635 mwaka 2022. Kwa matokeo haya, halmashauri imefanya vizuri kwa kupandisha ufaulu kwa miaka miwili mfululizo. Jedwali namba 8 inaonyesha hali ya ufaulu kwa halmashauri kwa miaka mitatu, yaani 20 hadi 22. Kwa sababu ya muda, naomba tu nisome 2022 waliosajiliwa walikuwa 698, waliofanya 687, waliofaulu 685 ambayo ni sawa na asilimia 99.71.